Kumponya mwanaye. Leo hii watu wananyongwa, wanakufa hivi hivi, eti nakufa na dini yangu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikwambie mtu wa Boko, timiza na Boko Temboni na wote mnaonisikia mahali hapa, dini haitampeleka mtu wowote mbinguni. Kwa taarifa yako, dini haimpeleki mtu mbinguni. Kitakachompeleka mtu mbinguni ni matendo mema ya Mungu ambayo anayotenda. Kitakachopeleka mtu mbinguni ni utakatifu, sio dini. Dini tuliikuta Bwana na tutaiacha. Halo, umeshawahi kusikia mtu anaondoka na dini yake? Halo, halo, ukubali ukatae, Yesu ni mwanaume wa wanaume.
Amen. Amen.
Hakuna mganga mkuu kama Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mwenye jibu sahihi kama Yesu Kristo.
Amen.
Yule mwanamke akasema hapana, akasema Bwana wangu, Yesu wangu, mwanangu anaumwa magonjwa haya tokea utoto, amezaliwa nayo.
Amen.
Anaanguka anguka kifafa. Na tunajua hali ya kifafa, mtoto akiwa amezaliwa ana ugonjwa namna hiyo, maana yake unakuwa unamchunga kila dakika. Maana yake mama hauna raha, kwa sababu mtoto anakuwa kila dakika na akiona moto anaanguka kwenye moto, akiona bahari anaanguka kwenye maji. Sasa yule mama aliposikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu